Bwana Yesu asifiwe. Zingatia mambo yanayodumu. Ni mambo gani ambayo Mungu aliwaandalia wanadamu? Na tuyazingatie hayo ambayo Mungu aliwaandalia wanadamu. Kitu cha kwanza ni uzima wa milele. Uzima wa milele huu upo katika mwanaye, na anayemwamini mwana anasema ya kwamba anao huo uzima. Asiyemwamini mwana wa Mungu, ghadhabu ya Mungu inamkalia. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nisome maandiko alafu nikupeleke pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia mambo yanayodumu. Ndio tumeambiwa hivyo, mambo yadumuyo. Na mambo haya yanayodumu, hakika ya kwamba kuna wakati mambo ambayo hukuyaona utakuja uyaone, na mambo ambayo jicho, sikio lako halikusikia litakuja kuyasikia. Mungu anataka nini kwako? Rehema na neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia katika mambo ya dumuyo, hebu tuangalie Isaya 64 mstari wa 4, kuzingatia mambo ya dumuyo ambayo Mungu amemwandalia mwanadamu, wale wampendao. Anasema ya kwamba jicho halikuona wala sikio halikuyasikia, yaani hayakuingia katika moyo wa mwanadamu mambo ambayo Mungu aliwaandalia wanadamu, watu wote wanaomcha, watu wote wanaompenda, wampendao. Kuna wakati wa kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeomba vitu vingi, tumehitaji vitu vingi mbele za Mungu, lakini Mungu anatuambia ya kwamba wale wanaomngoja Bwana kwa subira. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaomsubiri Mungu ili awatimizie haja za mioyo yao, wale ambao ni kwamba hawarukiruki, hawatembei tembei, wala hawazunguki zunguki, wale waliokaa mahali fulani wakakaa wakijipigapiga vifua vyao wakisema Mungu wangu, Mungu wangu atanisaidia. Hao ndio Mungu anawasubiri, wamngojao Bwana. Na tena sehemu zingine anasema kwamba wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kama tai, watavikwa nguvu mpya, watapaa kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Hawatachoka mchana wala usiku, na mbio zao hazipungui. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hawatachoka wale wamngojao Bwana. Unasubiri nini? Kuna maeneo fulani watu wengine wanasubiri wachumba zao, wengine wanasubiri waume zao, wengine wanasubiri mabwana zao ili kusudi watimize mambo yao. Lakini Mungu anasema wale wamngojao Bwana, wamngojao Bwana Mungu. Anasema ya kwamba wamngojee Mungu, yale aliyowaahidi awatendee, atawatendea. Yeye Mungu hadhihakiwi na wala hawezi kumkopesha mwanadamu, analipa kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nipeleke katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 26.
Neno la Mungu linasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote
Siri ile iliyofichwa zamani zote, ambayo hata macho hayakuona, moyo haukusikia, wala masikio hayakusikia. Siri iliyofichwa ni siri gani?
na tangu vizazi vyote,
Tangu vizazi vyote, tangu Adamu,
bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
sasa imefunuliwa kwa utukufu wake,
ambao Mungu alipenda kuwajulisha
ambao Mungu anipenda kuwaonyesha watu wote.
jinsi ulivyo utajiri wa utukufu
Utajiri wa utukufu wa Mungu wa siri katika mataifa yote, katika dunia yote.
wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema awali ya kwamba Yohana anaandika, anasema hivi: walio nao mwana wanao huo uzima, wasiyekuwa naye mwana hawana huo uzima, bali ghadhabu ya Mungu inakaa juu yao. Umekaa umetegemea nini? Umetulia sehemu fulani, umetegemea nini? Kuna eneo fulani ambalo umetulia, kuna eneo fulani ambalo umezingatia, kuna eneo fulani ambalo ndipo moyo wako upo. Kuna eneo fulani ambapo ni kwamba unachunga sana mahali pale, hutaki kutoka. Na Mungu kama alivyomwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako uende katika nchi nitakayokuonyesha. Ni lazima utoke, uhame pale kwenye eneo lile. Kuna eneo fulani ambalo umekaa, na Mungu anapokutazama ni kwamba umezingatia sana pale. Ni eneo linalokukosesha amani. Ni eneo wakati mwingine hauna furaha nalo, lakini upo pale kwa sababu wewe ni binadamu, ni dhaifu. Na wakati mwingine hata maombi yako yamebadilika, unasema Mungu niangalie mimi, Kwa sababu udhaifu wangu, kwa ajili ya udhaifu wangu. Hilo lisikupeleke mbele za Mungu. Wewe una nguvu. Yohana 1:12. Yohana 1:12 anasemaje? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliamini jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili huu, bali katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapokuangalia, anakuangalia, anakutazama, halafu anakuona umekaa sehemu fulani umetulia, halafu huna nguvu za Mungu. Wamepewa uwezo. Uwezo ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kutoka mahali pale ulipozingatia. Kuna sehemu ulipozingatia. Watu wengi wanapenda kutaja mambo mepesi mepesi: sigara, uzinzi, ulevi, mambo yanayofanana na hayo. Lakini kuna mambo mazito katikati ya mioyo ya wanadamu, ambapo moyo ukielekea pale, anasema ya kwamba kila ambacho moyo kinakupeleka kule, unatakiwa moyo wako uchunge, usiende kule. Na kikisha ingia moyoni kinaanza kuzaa wazo, alafu na matendo. Na hayo ndio yachukizayo mbele za Mungu, na hayo ndio hayawezi kumpendeza Mwenyezi Mungu. Usifikiri hata yule mtu anayekwenda kuzini anafanyaje, linaanza wazo. Linapoanza wazo linazaliwa kitu kingine, kitendo, kutembea, kutafuta, na anapofikia mwisho ni matunda ya dhambi ambayo hayawezi kumfurahisha Mungu. Na leo anasema tuzingatie mambo yanayodumu, uzima wa milele. Na uzima huo anasema upo katika mwanaye, haupo mahali pengine. Yohana 1:12 anaposema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo unapochukua nafasi ya kumpokea Yesu Kristo kuingia ndani mwako, anapoingia ndani mwako ni kama tulivyosoma katika kile kitabu tulichokisoma wakati ule, Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 7.
Neno linasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo.
Tuna akiba hii katika vyombo vya udongo vinavyovunjika,
ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu.
Ili adhama kuu ya uwezo. Adhama, anaposema adhama ni namna enzi yake ilivyo,
wala si kutoka kwetu.
Wala sio kutoka kwetu sisi. Endelea.
Pande zote twadhikika, bali hatusongwi.
Pande zote tunapata dhiki, twadhikika, twapata dhiki, tabu.
Twaona shaka, bali hatukati tamaa.
Tunaona mashaka lakini hatukati tamaa, wale wacha Mungu.
Twaudhiwa, bali hatuachwi.
Twauziwa, wakati mwingine tunakasirishwa, lakini hatuachi.
Twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
Tunatupwa chini, tunakanyagwa, lakini hawatuangamizi, hawana uwezo.
Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Siku zote wale wacha Mungu wanachukua picha ya kuuawa kwake Yesu, na wao pia wanataka wauliwe, lakini bado wa hai.
Ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
Ili uzima wa Yesu Kristo udhihirishwe ndani ya miili yetu kupitia mwanaye. Mwisho, Ufunuo 21 mstari wa kwanza, tuanzie pale.
Kisha nikaona mbingu mpya.
Kisha nikaona mbingu mpya. Hii imeandaliwa na Mungu kwa ajili ya wanadamu wale wanaomcha, wanadamu wanaompenda.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Hizi za wakati huu na zile ambazo zilikuwepo, hizo zote zitakuwa zimepita.
Wala hapana habari tena.
Wala hapana.
Nami nikauona mji ule mtakatifu.
Hiki ndicho kilichoandaliwa kwa watu wa Mungu wale wamchao.
Yerusalemu mpya.
Mji mtakatifu Yerusalemu mpya
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu.
Unateremka kutoka mbinguni, unakuja kwa ajili ya watu wa Mungu wale ambao walifanywa kuwa sadaka katika ulimwengu huu. Hawakupenda maisha yao yaweze kukaa katika dhambi wala kukaa katika uchafu.
Umewekwa tayari kama bibi harusi.
Huu mji umeandaliwa tayari
aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Aliyekwisha kupambwa kwa ajili ya mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuna jambo la kujifunza hapa. Ule mji wengi tunaimba, wengi tunatamani kwenda kuingia, na tena tunaimba vizuri sana ya kwamba tunatamani tukaingie katika ule mji. Je, umepambwa? Sisi sote, hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke, sisi sote ni maharusi siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukubali usikubali, wewe ni bibi harusi mbele za Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ule mji umepambwa, halafu ukashuka kutoka mbinguni, unashushwa kwa ajili ya hawa maharusi ambao wako tayari kwa ajili ya Bwana wao, ili kusudi waupokee huo mji, waingie ndani ya ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Hii kitu ni ya kiroho, sio ya kimwili. Yohana alipokuwa amefungwa katika kile kisiwa cha Patmo, usifikiri ya kwamba haya mambo alikuwa anayaona dhahiri. Alikuwa amelazwa, na wakati huu amelala, njaa inampiga, kila kitu, tabu ziko mikononi mwake, amelala usingizi. Lakini anapolala usingizi anaanza kuletewa maono, anakwambia kisha, ina maana kuna mengine yamepita, haya yaliyopita tunayaacha. Anakuja anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Endelea.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Hizi mbingu tulizo nazo, kama Isaya anavyosema kwamba tazama mbingu hizi zitakunjwa kunjwa, zitaondolewa, na mwanadamu muovu ataondolewa. Watabaki wale ambao walitenda matendo mema, watabaki wale ambao Mungu aliwaandaa, walikubali kuandaliwa, na kuna wengine ambao hawajakubali kuandaliwa. Wale walioandaliwa ndio wale wamngojao Bwana, wanaomsikiliza Mungu, wanaomsikiliza Yesu Kristo anasema nini katika maisha yao.
Wala hapana bahari tena.
Hakuna bahari tena.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya.
Sasa nikaona lile jiji lile Yerusalemu mpya
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
unateremka kutoka mbinguni kwa Mungu mwenyewe,
umewekwa tayari,
umetayarishwa tayari
kama bibi harusi,
yaani anafananishwa na bibi harusi
aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema jambo hapa. Siku ya harusi huwa kuna nguo fulani hivi kina mama huwa wanazivaa. Hata ukimgusa tu hivi na kuachia mapambo, si ndio? Ina vitu vinameremeta hivi. Sijui leo hakuna hata mmoja aliyevaa hiyo nguo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mji ule umepambwa vizuri kama bibi harusi, umefananishwa na bibi harusi. Kwa nini umefananishwa na bibi harusi? Kwa sababu kila mmoja anatamani. Unajua bibi harusi, hata wale ambao sio Wakristo wa hapa, tukiwa na bibi harusi hapa leo, utaona hata wale walio magengeni, wale walio wapi, wale walio wapi wako madirishani wanachungulia wamuone bibi harusi. Sasa wewe usibaki kuwa mchunguliaji. Saa za mwisho zitakapofika, wakati ule utakapofika, Mungu ameandaa mambo makuu kwa mwanadamu, yawe ya kwako yanakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yawe ya kwako yanakuhusu wewe. Unasimama mbele za Mungu ukiwa kama bibi harusi aliyepambwa, sio bibi harusi aliyechafuliwa, bibi harusi aliyepambwa, na Mungu anakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia mambo haya, tumeambiwa kuzingatia. Na kama tumeambiwa kuzingatia, basi chukua hilo neno la kwamba nizingatie nini mbele za Bwana. Na ninapokwenda kanisani nakwenda nikiwa nimezingatia nini? Zingatia neno la Mungu kuliishi. Zingatia neno la Mungu kulitumia. Zingatia neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya moyo wako, likupambe. Bwana Yesu asifiwe.
Mbingu imeandaliwa kwa ajili yako, haijaandaliwa kwa ajili ya mwingine, imeandaliwa kwa ajili yako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.